Maandalizi ni mazuri na maandalizi ni makubwa kuelekea mchezo wa kesho. Sisi kama mashabiki wanachama wa Simba tumejiandaa vya kutosha kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu mechi ya kesho sio ndogo. Ni mechi ambayo tunaenda kukutana na timu ambayo ulikuwa mwembe wetu wa uwani, sasa hivi umegeuka mbuyu. Umeelewa? Na unajua mbuyu jinsi ya kuupanda mpaka utafute ngazi. Kwa hiyo sasa hivi mechi ya leo, mechi ya kesho inahitaji maandalizi ya hali ya juu, maandalizi ya kipekee. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kesho tunaenda kuchukua pointi 3. Sababu tunazo, nia tunayo, kwa sababu hawa watu wametusumbua misimu miwili takribani sasa hivi. Wanatusumbua mechi za mwaka jana zote mbili, zote tumetoa nao nini? Tumetoa nao suluhu. Lakini mwisho wa siku kesho ndo wataijua Simba ni timu ya aina gani.
Mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison imeondoka na ushindi mwembamba wa goli 1. Unaiona Simba ikiendelea kupata magoli machache au kama mwanzo tulivyozoea kupata goli nyingi zaidi ya moja?
Tutarudi kwenye uhalisia wetu kwa sababu ndani ya uwanja wa KMC Simba hajawahi kushinda chini ya goli 2. Hata ile na Coast ilikuwa tayari tushatangulia goli 2 bila, lakini mwisho wa siku ya Mungu ni mengi, Mungu akipanga lake huwezi kufanya nini? Kulipangua, kwa sababu God is a range of when anything. Kwa hiyo ndio tukatoka nini? Tukatoka sare ya goli 2-2. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kesho na Mungu tunaenda kuanzia na goli 2 kama nature ya uwanja inavyotuambia.
Uwepo wa Juma MGUNDA bana baada ya kutangazwa kuwa kama kocha ndani ya klabu ya Namungo Football Club unaweza pia ikawasumbua Simba kwa maana ya kwamba kuwapa shida yoyote.
Mechi itakuwa ngumu, lakini mbinu za walimu ndio zitakazoenda kushindana, kwa sababu MGUNDA sio kocha mdogo. Alafu MGUNDA anaijua Simba vizuri, lakini kikubwa kutokana na timu yetu sasa hivi ilivyo na aina benchi la ufundi tuliokuwa nayo, mimi naamini kabisa kesho tunaenda kupata matokeo, licha kwa na MGUNDA ambaye anaijua Simba. Sawa, Simba anayojua yeye sio Simba hii, umeelewa? Simba anayojua yeye ni Simba ile ambao wachezaji wengi walishaondoka. Kwa hiyo hao waliokuja wengi ni wapya, bado ana uwezo wa kuwafahamu. Kwa hiyo mimi naamini hata falsafa za mwalimu wa sasa hivi tofauti na falsafa za walimu waliokuwa wanawajua yeye. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi itakuwa nzuri na ya kuvutia kesho, lakini matokeo ya pointi 3 tutayapata.
Msimu uliopita Juma MGUNDA akiwa na klabu ya Simba alipata matokeo mazuri katika takriban michezo 14, alifanikiwa kushinda karibu michezo 11. Takwimu nzuri kweli kweli hizi. Kuna wasiwasi na Juma MGUNDA GBC 4?
Juma MGUNDA ni mwalimu mzuri. Mimi ni muumini, sawa, ni muumini na ni mshabiki wa Juma MGUNDA kwa sababu namfahamu. Sawa, Juma MGUNDA ni mwalimu mzuri, hiyo no doubt. Juma MGUNDA alishashindana na Nasreddine Nabi kwenye fainali ya kombe la nini la shirikisho, wakatoka draw ya 3-3, lakini mwisho wa siku wakaja wakafanya nini? Wakapigana mikwaju ya penati, ndio Coast wakatolewa kwa changamoto za mikwaju ya penati. Kwa hiyo Juma MGUNDA ni mwalimu mzuri ambaye anajua, sawa, anajua, anazijua timu za klabu ya Simba na nini, Simba na Yanga. Lakini kikubwa kesho, kutokana na uhitaji wa mechi, Simba ana uhitaji. Mimi naamini kesho Namungo tunarudi kwenye uhalisia wetu ule ule.
Tumemsikia msemaji wenu anasema kwamba ili kurejesha imani na matumaini ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba ashinde mechi 4 mfululizo. Unaiona Simba ikifanya hivyo?
Simba itafanya hivyo. Simba itafanya hivyo, ingawa sio slogan ya kuwafanya nini mashabiki, sawa, kuwatoa mchezoni kwamba kweli walikatwa na imani. Mashabiki wa Simba waweze wakakatwa na imani. Sawa, imani iko pale pale licha ya kupoteza mechi ya dabi, kwa sababu tunaangalia mechi ya dabi yenyewe tumepotezaje. Sawa, au suluhu na Coast ndio kwamba mashabiki waweze kutoka na imani, au kupoteza point 5 ndio utoke na imani. Mashabiki wa Simba huwa hatukatagi tamaa, na ndio maana umeona Mbeya watu wamejaa. Sawa bwana, uwanja wa Taifa watu wanajaa mechi ya dabi. Kwa hiyo sisi hatuna shaka juu ya nini, juu ya timu yetu.
Tukizungumza kifootball zaidi, Juma MGUNDA kuchukua mikoba ya Mwinyi Zahera, tunaweza kusema Namungo Football Club wamepata kocha mzuri na atawafikisha kwenye nchi ya ahadi.
Kwanza wamepata mwalimu ambaye ana experience kubwa na hii ligi. Juma MGUNDA amefundisha Coast misimu mingi na anawajua wachezaji wengi, anajua jinsi ya kuishi na wachezaji, kwa sababu mpira wa sasa hivi unachezwa na commitment, swala la kujituma. Kwa hiyo Juma MGUNDA anajua kuishi na wachezaji kama mzazi. Juma MGUNDA ni zaidi ya kocha. Kwa hiyo ana kocha mzuri, ana kocha sahihi, tofauti na Mwinyi Zahera.
Na hiyo ni sifa ambayo tumeishuhudia kwa watu wengi sana wakimzungumzia Juma MGUNDA, the way anavyoishi na wachezaji. Kwa upande wa Simba ilikuwaje?
Hata kwa upande wa Simba alikuwa anaishi nao hivyo hivyo, na ndio maana umeona wachezaji wengi walipungua mechi za mwisho, kina Chama, kina nani, lakini mwisho wa siku alibakia na watoto wadogo kina Karabaka, kina Barua, kina Chasambi, lakini waliweza kumpa nini? Kumpa matokeo mazuri kutokana na the way alivyokuwa anaishi nao na kuwapa imani, kwa sababu wale wachezaji wote walishakata matumaini.
Kwamba wana uwezo wa kufanya nini, wa kuitumikia Simba. Lakini mwisho wa siku yeye aliwarudisha mchezoni na mpaka sasa hivi bado anaendelea kutumika akiwa kama wachezaji tegemezi ndani ya Simba. Kwa hiyo Juma MGUNDA mimi namfananisha kama na kina design ya kina Guardiola, kina Klopp, the way wanavyoishi na nini na wachezaji.
Licha ya Namungo position waliopo kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara na Simba Sports Club mmetofautiana. Unaona Simba ikipata matokeo au kwa maana ya kwamba mtaingia kwa maana ya kuwadharau?
Tuwezi kuwadharau sisi. Kwanza yule mwamba kumbuka ana nembo gani kifuani? Sawa eh? Huyu ni miongoni mwa timu sita ambazo tunazozipigia kelele zilizodhaminiwa na mdhamini mmoja. Kwa hiyo huwa mara nyingi mechi zao zinakuwa ngumu sana wanapokutana na Simba kutokana na nini? Kutokana na udhamini wao. Kwa sababu bosi aliyowadhamini ndio bosi wa nini? Wa Yanga. Kwa hiyo lao linakuwa nini? Linakuwa moja. Kwa hiyo mechi zao zinakuwa ni ngumu. Mechi zao Simba akipata point basi inakuwa ni jasho na damu. Wewe mwenyewe umeona Coast. Sawa eh? Coast akicheza mechi zingine analegea, lakini akikutana na Simba anakaza kutokana na maelekezo atakayofanya nini, atakayokuwa anapewa. Kwa hiyo hata Namungo atakuja hivyo hivyo, na ndio maana unaona Namungo misimu yote miwili tangu aingie udhamini na Yanga mechi zake zinakuwa ngumu sana na Simba. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kabisa juu ya nini, juu ya hilo. Sisi tunaenda kupambana, sawa, ni jasho na damu, sawa, do or die kuelekea kwenye mechi ya nini ya Namungo.
Ulisikika ukisema ya kwamba mechi za Simba Sports Club ni kama dabi karibia zote za ligi kuu ya Tanzania bara, especially vile vilabu ambavyo vinadhaminiwa na GSM. Hili bado unalipigiria msumari kwa maana hiyo inakaa hivi.
Ile imekaa hivyo hivyo, ni dabi. Nakupa mfano mechi na Coast. Wewe mwenyewe umeona mechi ilivyokuwa ngumu. Angalia mechi na Prison, mechi ilivyokuwa ngumu. Angalia mechi na Dodoma, mechi ilivyokuwa ngumu. Umeelewa? Kwa hiyo timu zote na sio wao, tutakuja kuona mechi na Mashujaa, utakuja kuona mechi na Pamba. Mechi zote ni dabi kwa sababu pale yani kitaswira Simba anacheza mfano na Pamba, Simba anacheza na Pamba kwenye makaratasi. Lakini ukija on the pitch, Simba anakuwa anacheza na timu nyingine nyuma yake, timu kubwa ambayo bosi wao ndio mdhamini wa hivi vilabu. Kwa hiyo taswira yake kwamba timu sita, sawa eh? Umeelewa? Kwa hiyo zote hizi zinakuwa ni sawa sawa na dabi au nusu ya dabi, jasho na damu, do or die.
Hivi GBC nataka tuzungumze hapa mawili matatu. Hivi vilabu ambavyo vinadhaminiwa na GSM ambavyo nyinyi kama mashabiki wa Simba mnavipigia kelele kweli kweli, huoni pia kama vilabu hivi vinapata faida kwa maana ya kwamba kupata ile pesa ambazo za udhamini kwamba zinawasaidia katika uendeshaji wa timu?
Wadhamini wapo wengi. Umeelewa? Wadhamini wako wengi. Tatizo yani usiangalie shida, tatizo angalia kanuni. Tukienda kumulika ligi za dunia zote, sawa, ligi kubwa zote za dunia, ligi tano zile, hebu tutafute pale kwenye ligi yoyote ile mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya viwili. Ukiangalia Fly Emirates Uingereza ana nani? Ana Arsenal. Ukienda Spain ana Real Madrid. Ukienda Italy ana Inter Milan. Ukienda Ufaransa ana PSG. Kwani hakuna timu zingine kubwa? Kwa nini asichukue mbili mbili akawa anazidhamini? Chevrolet ana Manchester. Umeelewa? Standard Chartered na Liverpool. Kwani timu zingine hakuna pale? Na maana wao hawapendi vilabu vingine vikubwa. Isipokuwa kanuni. Wanachoangalia kwamba nini kitatokea baada ya vilabu viwili kudhaminiwa na mtu mmoja, na mdhamini mmoja.
Nyinyi kama mashabiki wa Simba mnahitaji nini sasa?
Hapa kutatokea kitu kama conflict of interest. Sasa sisi mashabiki wa Simba tunachohitaji kama wazee wetu walichozungumza juzi. Sasa miji 64 nani? Kwamba wametoa wiki moja ili swala TFF wanatakiwa walisitishe, huu udhamini unatakiwa usitishwe.
Kuna mdau mmoja nimemsikia anasema kwamba msimu uliopita, misimu ile nafikiri imepita, kulikuwa kuna SportPesa ambaye alidhamini Young Africans, Simba Sports Club, lakini pia Singida, na hamkupiga kelele.
Lakini SportPesa amiliki timu.
Hiyo ndio shida.
Umeelewa eh? SportPesa amiliki. Tunachokataa sisi, yani kwa mfano wewe unaishi kwenye nyumba, una mtoto wako wa kumzaa, alafu umewaleta na watoto wengine, alafu watendee, lazima utampendelea mtoto wako. Unataka kuniambia mahitaji utakayoyatoa kwa wale watoto yatakuwa sawa? Lazima uangalie damu yako, biological damu yako kwanza, alafu wao wengine wanafuata. Huyu anadhamini timu sita, lakini ana timu ambayo yeye ni kama mwekezaji, ana act kama mwekezaji. Umeelewa? Yeye ndo anaiendesha hiyo timu, yeye ndo anasajili, yeye ndo kila kitu, each and everything. Sawa, he provide to nini, to them. Sasa ndio maana unakuta watu wanaweka doubt. Kama ingelikuwa kama SportPesa yeye anadhamini hapo hana timu yoyote. Umeelewa? Hapo ingekuwa sahihi.
Kwa hiyo nyinyi mnataka GSM waachie hivi vilabu,
Hivi vilabu anatakiwa aviachie.
abaki na kimoja.
Abakie na kimoja tu.
Umeelewa? Kama kaamua Yanga basi aidhamini Yanga. Kama kaamua Namungo basi abakie nini? Abakie Namungo. Lakini sio Yanga unaidhamini at the same time wewe ndio muendeshaji wa Yanga. Alafu una vidhamini vilabu vingine vidogo vidogo. Hawa lazima conflict of interest, hawa lazima watampa huyu. Ili kwa sababu hapa ndo kwenye marriage. Marriage unaipata kupitia Yanga. Brand yako inakuwa kupitia Yanga. Kwa hiyo ili Yanga ikuze brand yako, maana yake Yanga lazima afanye vizuri. Ili Yanga afanye vizuri lazima akutane na hawa. Kwa hiyo hawa lazima walegeze kwa huyu. Alafu Yanga mpinzani wake mkubwa ni nani? Ni Simba. Ili Yanga awe bora ndani ya ligi hii, achukue mataji, maana yake Simba apotee. Simba inapoteaje? Hawa sasa uliwadhamini unawatuma, nendeni mkamtaiti nani? Simba. Alafu huku akija wanalegea. Hiyo iko automatic.
Bwana GBC, na twende hapa tumalize na ile hapa mchezo unaofuata dhidi ya Namungo Football Club. Ateba alianza kwa kasi kweli kweli, kila mechi akiwa anatupia, lakini mara baada ya dabi hakuweza kufunga. Lakini pia Tanzania Prison unamuona akiendelea kufanya hivyo kama alivyoingia mara ya kwanza.
Wanamkamia lakini ataendelea kufunga kwa sababu kuna mastreka mpaka sasa hivi hawakamii lakini hawafungi. Lakini waandishi wa habari, wachambuzi hamwazungumzii. Mmemng'ang'ania Ateba tu na Mukwala na Valentino Mashaka kwa sababu hapo Simba.